Msango ni mgonjwa wa figo toka mwaka 2017 mpaka sasa.
Zimesaidia kuelimisha jamii juu ya suala zima la ukeketaji. Kutokomeza ukeketaji ni jukumu la kila mmoja, wake kwa waume, vijana na hata wazee.
Nimekuja mbele yenu kuomba msaada kwa ajili ya kupata bima. Sisi watu ambao tunafanya dialysis ambao hatufanyi kazi serikalini, hatuna chochote cha ama hatuna ndugu yoyote kufanya kazi serikalini, tunapata shida mno.
Lengo la tunaliita vijana na wazee, Pamoja tunawafikia makundi. Sasa katika kundi hili tunatoa elimu kwa vijana na wazee, na mahususi nikasema kitu ambacho pia sikukisema ni kwamba ukeketaji ni jambo ambalo unaendelea na unaendelea kuwepo kwa sababu
Tumeshaomba ndugu jamaa na marafiki watuchangie, sasa naona wamechoka. Kwa hiyo ni yetu kwa tunaiomba serikali itusaidie kwamba sisi watu wa keshi watuwekee kiwango ambacho kinaweza tukalipa kwa mwaka, tukawa tunapata dialysis kama ambao wanafanya kazi serikalini.
kuna kundi ambalo lina wahitaji watu wasichana na wanawake peke yao, na hili kundi ni vijana na wazee. Kwa katika tafiti tunazozitekeleza sisi kwa kushirikiana na wenzetu, tunapata changamoto kwa vijana na wazee pia hawai sehemu ya kutaka kulinda wasichana na wanawake waliokeketwa, lakini pia kuwafundisha watoto wakijua kwamba mtoto wa kike apate mahitaji yake yote ya shule, apate mahitaji yake yote ya kijamii, lakini kumbuke, moja ya vishawishi ambavyo inafanya ukeketwa.
Yaani mtutengenezee kitu ambacho hata tukienda kwa ndugu watusaidie. Tukienda kwa ndugu watusaidie ili tuweze kupata hiyo dialysis ya kila tuweze kupata dialysis kwa mwaka. Pili,
Lakini pia sikusema kwamba kutumia mara mtoto wa kike akikeketwa anapewa zawadi.
mimi nimepata donani mtu wa kunitolea figo, nimeshafanya naye vipimo, tupo kwenye harakati sasa za kupata hiyo hela. Gharama ya kufanya transplant kwa hapa Tanzania ni milioni 33. Sasa kwa kweli ni jambo zito sana, kwa tunaiomba serikali itusaidie kupitia Wizara ya Afya, itusaidie kuweza kutupunguzia hizi gharama, kwa sababu zimeshatuchosha na ndugu wameshachoka. Hamna mtu yoyote tena anataka kutuona sasa hivi. Kila mtu ukimpigia simu anakuwa anajua ni tatizo unalompigia kuhusu swala la hela. Kwa hiyo naomba haya mambo mawili kwamba la kwanza serikali tutengenezee kifurushi ambacho sisi tutaweza kulipa labda kwa mwaka kama wenzetu wanavyolipa, wanavyokatwa kwenye bima zao au ambao wanafanya kazi serikalini, na sisi tukue bima ambayo tutaweza kuilipa kwa mwaka na sisi tupate huduma kama wenzetu wanavyofanya. Hicho tulikuwa tunachokiomba serikali. Pili, hili swala la transplant. Transplant kwa kweli gharama ni kubwa sana. Ukielekea mtu una bima, vipimo vyake wenyewe ni gharama kubwa mno. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kuweza kutupunguzia gharama na kupunguza gharama kwa ajili ya watu tuweze kufanya hii transplant. Ndugu wapo, lakini sasa gharama zinakuwa ni kubwa, bado huku unatumia cash kwenye kufanya dialysis. Kingine pia nilikuwa naiomba serikali katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, kituo kinachofanya dialysis kwa bei rahisi ni hichi hapa. Hapa tunafanya kwa 150,000, lakini vituo vingine vyote vinafanya kwa kuanzia 200,000 na kuendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali hivi itusaidie iliweze kupunguzia gharama au waendeshaji wa hivi vituo, ili kwa wale wa keshi waweze pia kupata hii huduma, waweze kutupunguzia gharama, kwa sababu tunapokuja hapa sisi kila siku tutapoingia kitandani hapa lazima uwe na 150,000. Yaani unapoingia na 150,000 na unatakiwa ufanye mara tatu kwa wiki. Kwa ndani ya wiki moja tunatumia 450,000. Sasa sisi wenyewe hatuwezi kufanya kazi, tumeshakuwa ni tegemezi, tushatoka kwenye dialysis, huwezi kufanya kazi. Sasa tunaiomba serikali kwa kweli tusaidie. Hili swala ni zito na linatufanya tunashindwa kukosa amani ndani ya mioyo yetu. Wengi wenzetu walishafariki kwa ajili ya kukosa fedha ya kuja kwenye dialysis. Na unapokosa fedha ya kuja kwenye dialysis, sumu zikipanda, kinachofuatia ni kifo.
Kwa jina naitwa Asia Said Jalas. Mimi nimepata tatizo la figo, nina muda mrefu kama nafanya keshi miaka 7. Ninachopata kumwomba Mama Samia, mama yangu mzazi, mama mzaa chema, atuone huruma tuweze kupata angalau tulipe hata kidogo tupate bima, maana ukienda kwenye bima unanyimwa, hamna kwenda. Ndugu jamaa na marafiki wote wametukimbia. Ukipiga simu mtu hapokei, ukiongea naye mtu anataka kukukimbia, naona ni ugonjwa uponi. Naomba tu Mama Samia tusaidie mkoa wa Kilimanjaro tuweze kupata nini aueni ya kulipa hiyo bima hata kwa mwaka, tuweze kusogeza maisha yaliyobaki. Sisi hatuna maisha, tumechoka. Nimeuza gari yangu, nimetoka huko, nimeuza uwanja, Nimeuza nyumba, sasa hivi nasogeza tu muda wa kufa saa yoyote.
Kwa majina naitwa IsabelA Massawe, ni daktari katika hospitali ya Reyna Polyclinic and Dialysis Center. Tunahudumia wagonjwa wenye shida ya figo pamoja na magonjwa mengine, lakini sana sana tumejikita kwenye shida ya figo. Wagonjwa wetu wenye shida ya figo ni wale ambao figo zimefeli kufanya kazi. Kwa hiyo tunafanya huduma ya kusafisha damu, tunafanya huduma ya kusafisha damu ambayo ni kama figo bandia, yani kama mbadala wa figo ile ambayo imeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunatoa matibabu hayo. Ugonjwa wa figo hauchagui umri, unaweza ukampata mtu yoyote, lakini sana sana kwa wagonjwa wetu ambao tuko nao hapa ni kuanzia miaka 20 kuendelea, lakini hauchagui umri. Kitu kingine ni kuhusu gharama za matibabu. Gharama za matibabu ya figo kidogo zimekuwa changamoto, sio rafiki kwa maisha yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo ni pendekezo langu, nilikuwa napenda kuomba serikali yetu itusaidie kwenye hili swala, kwa sababu mzigo umekuwa mzito kutokana na kiwango cha maisha ya kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali yetu ya Mama Samia na wadau pia watusaidie kuangalia kwa jicho la tatu ili tuweze kupata muafaka wa hili swala. Wagonjwa ambao tunawapokea hapa kwetu ni kuanzia miaka 20 kwenda juu. 20, 40, 50 kwenda juu. Kwa hiyo tuna wagonjwa wa umri tofauti tofauti, lakini wengi wanaanzia miaka 20 kwenda juu. Na changamoto, sababu zinazopelekea figo inaharibika, sababu ziko nyingi, ikiwemo sukari ni kisababishi, pressure pia ni kisababishi, matumizi ya dawa mabaya pia yanaweza yakapelekea figo ikaharibika, ikiwemo dawa za maumivu na dawa za antibiotic. Lakini pia magonjwa, kuna magonjwa yanaitwa autoimmune, ni sana sana yanadili na mwili wenyewe unapigana wenyewe kwa wenyewe, pia yanaweza yakapelekea figo zikaharibika. Lakini pia kuna magonjwa ya figo, polycystic kidney disease, pia zinaweza zikapelekea figo ikaharibika. Kwa hiyo sababu ziko tofauti tofauti kwa kila mtu. Lakini pia kitu kingine nafikiria elimu kuhusu masuala ya figo ingekuwa inatolewa zaidi ili watu kupata uelewa zaidi kuhusu ugonjwa wa figo, kwa sababu kidogo imekuwa ikipanda kiwango, inaongezeka kwa kasi kulinganisha na nyuma tulikotoka. Kwa hiyo elimu ingetolewa pia zaidi kwenye jamii yetu ingesaidia.